Wa dawa za kulevya katika eneo la Ngara, Brian Khisa, sasa anasema mteja wake Teresia Wanjiru huenda akaichukulia serikali hatua kali za kisheria iwapo mahakama itaamua kuwa hana hatia Jumatatu wiki ijayo. Hakimu katika mahakama ya JKIA Angela Njeri Thuku anatarajiwa kufanya uamuzi wa ni nani atajibu mashtaka kati ya Wanjiru na Kigunzu wanaozuiliwa wakati uchunguzi ukiendelea. Mwanahabari wetu Mike Aguonga amekuwa akifuatilizia taarifa hiyo na sasa anatuarifu.
Huenda serikali ikajipata pabaya baada ya mshukiwa wa ulanguzi wa dawa za kulevya Teresia Wanjiru kutishia kuishtaki mahakamani kwa madai ya kumharibia jina iwapo mahakama ya JKIA itaamua kuwa hana kesi ya kujibu. Kupitia kwa wakili wake Brian Khisa, Teresia Wanjiru amesema amepitia hali ngumu ikiwemo kudhoofika kiafya akiwa korokoroni, na iwapo mahakama itaamua kuwa hana hatia atafungua kesi ya kuishtaki serikali.
Her family has been exposed to the media. Her name, her face, she's now being associated with a complex, something she does not understand, the drug business. She's totally blue, she's totally green. She does not know what all this is about.
We have a problem.
Hakimu mwandamizi katika mahakama ya JKIA Angela Njeri Thuku alitangaza Jumatano kuwa atatoa uamuzi kuhusu Wanjiru na mshukiwa wa pili Nancy Kigunzu Jumatatu ijayo. Kigunzu alikamatwa Jumatatu asubuhi, siku chache baada ya Wanjiru kukamatwa. Polisi walikisia wote kuwa Mathee wa Ngara, mshukiwa mkuu wa dawa za kulevya katika mtaa wa Ngara hapa jijini Nairobi.
For our client's case, we believe that it was just a case of mistaken identity. It was just a case of her being at the wrong place, at the right place, because she was actually at her food stall. She was at the right place, but it was simply at the wrong time. And that's when the arrest perhaps happened. So we believe that it's a case of mistaken identity, but we have allowed the police, the prosecution, to complete the investigation.
Wanjiru anazuiliwa katika kituo cha polisi cha JKIA huku Kigunzu akiwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga. Hata hivyo, maafisa wa polisi wanaendelea na uchunguzi kubaini ni nani mshukiwa mkuu kati ya wawili hao. Mike Kagwango, TV47,